Juzi tumeweza kukusanya wastani wa chupa 308. Kwa hiyo unaweza ukaona bado uhitaji ni mkubwa. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba tumejenga vituo vya kutolea huduma za afya nchini vipatavyo 486, lakini vituo vya afya katika hivyo ni vituo 320 na hospitali za wilaya ni 67. Zote hizi zitahitaji upatikanaji wa damu ambayo ni salama, na ndio maana mnaona kwamba mwakilishi kutoka Wizara ya Afya ambavyo amefarijika sana kuhusiana na utaratibu huu ambao jumuiya yetu ya JAI imeweza kuanzisha, kwa maana ya kwamba hii ni sadaka, lakini ukiachia kwamba ni sadaka pia ni ibada, kwa maana tunaenda kuokoa maisha ya kina mama na watoto wengi, na pia kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na uzazi. Sasa moja ya kitu muhimu kabisa katika kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya kina mama na watoto ni upatikanaji wa damu ambayo ni salama. Na kwa bahati mbaya ni kwamba damu haiuzwi sehemu yoyote. Ni binadamu mmoja anatakiwa atoe damu kwa ajili ya binadamu mwingine. Kwa hiyo nyie, kwa kitu ambacho mmekifanya, uhamasishaji ambao mnaofanya, sisi kama serikali kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa jitihada hizi, na tupende kuwaunga mkono kwamba tuendelee na utaratibu.